Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Naweza nikasema hizi ni habari njema kwa timu ya Young African au timu ya wananchi, mara baada ya lile ambalo lilikuwa likisubiriwa, hatimaye mambo yamekuwa kama wengi ambavyo walikuwa wanataka iwe. Kama tunavyofahamu kwamba kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu mpya huu ambao tayari ushaanza, msimu 2022 2023, timu ya Young African ni miongoni mwa timu za Tanzania ambazo zimefanya usajili mkubwa, ikiwa ni kusajili wachezaji wengi wa kimataifa, lakini pia na wachezaji wazawa hawakufanya upande huo. Yaani nikimaanisha kwamba katika usajili wa wachezaji wazawa Yanga Sports Club hawakushughulika nao kwa sababu tayari walikuwa na idadi kubwa ya wachezaji wazao wenye uwezo mkubwa. Lakini wachezaji wengi ambao wamesajiliwa katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, Yanga wamesajili wachezaji wa kimataifa huku wakiongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, lakini pia safu ya viungo, lakini pia na safu ya ulinzi. Tukitazama wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga katika safu ya ulinzi, upande wa Yanga walimsajili beki wa kushoto ambaye ni Joilo Marisa Mtambala. Upande wa viungo wakamwongezea Steven Aziz Ki, tunafahamu jambo hilo, ni miongoni mwa wachezaji walioongezewa, akaongezewa Gael Bigirimana, na katika safu ya ushambuliaji wakamwongezea Bernard Morrison ambaye ni winga wa kulia, lakini pia wakamsajili na mchezaji Razalouz Kambole akitokea Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Swala la Yanga kumsajili Razalouz Kambole lilikuwa ni swala la timu kuongezea nguvu katika safu ya ushambuliaji ambaye ilikuwa inaongozwa na Mkongomani Fiston Kalala Mayele sambamba na Heritier Ebenezer Makambo. Lakini kwa upande wa Yanga, Heritier Ebenezer Makambo ni kama alishindwa kufanya vyema kumchallenge Fiston Kalala Mayele, na ndio maana Yanga wakaamua waongeze nguvu kwa kumleta striker mwingine ambaye anatokea Zambia, Razalouz Kambole. Razalouz Kambole amewahi kuchezea timu mbalimbali ikiwemo Zesco United ya Zambia, akiwa amefanya kazi njema kabisa katika timu hiyo kwa mafanikio, kitu ambacho kiliwavutia timu ya Kaizer Chiefs kumsajili. Lakini kipindi wanamsajili kwenda South Africa huko katika timu ya Kaizer Chiefs, changamoto kubwa ni kwamba Kaizer Chiefs nao wakawa wamemsajili tena mchezaji mwingine mshambuliaji wa kutokea Serbia, Nokovic. Mchezaji huyo akafanya vyema, ni kitu ambacho kilipelekea Razalouz Kambole kupigwa benchi hadi pale ambapo Yanga Sports Club wamemchukua mchezaji huyo. Ndani ya Yanga mchezaji huyo hajawa na mwanzo mzuri kwa kusumbuliwa na majeraha, kitu ambacho kimefikia hatua ya Yanga kuamua mchezaji huyo kumweka nje katika michuano ya kimataifa na kutaka waingize jina la mchezaji mwingine ambaye ni Tuisila Kisinda. Yes, Tuisila Kisinda amesajiliwa Yanga katika dirisha kubwa la usajili na ilikuwa ni kipindi ambacho dirisha linakwenda kufungwa. Yanga wakashughulikia karibia kila kitu, lakini swala ikawa ni je, TFF watakubali kucancel jina la Razalouz Kambole kisha wapitishe jina la Tuisila Kisinda ambaye ametoka RS Berkane, japo naye alikuwa ni mchezaji ambaye anarejea Yanga. Ndio ikawa ni mtihani na kigugumizi kwa TFF, watafanya vipi? Je, watapindisha kanuni? Ndio maana wakakataa. Lakini wao wakawataka kama Yanga wanamtaka Tuisila Kisinda achezee Yanga katika mashindano hayo labda ya ligi na mengineyo, kulingana na utaratibu na kanuni, itapaswa mchezaji huyu Razalouz Kambole aondolewe ndani ya klabu, yani ikiwemo kwamba avunjiwe mkataba au asajiliwe timu nyingine. Hapo ndipo moja kwa moja itaonekana Yanga wana wachezaji 11 wa kimataifa. Kwa hiyo hapo hapo Tuisila Kisinda ataenda kujazia ile nafasi, lakini kama mchezaji bado anacheza katika ligi ya ndani, yani bado yuko katika timu, itakuwa ni vigumu wakanseli jina lake wakati bado mchezaji yuko ndani ya timu. Kwa hiyo TFF wakawa wamekataa. Nadhani ni swala ambalo lilileta mgogoro. Sasa siku ya leo TFF wameweza kuweka bayana kila kitu na kusema kwamba baada ya Yanga kumuondoa Razalouz Kambole kikosini na kumpeleka timu nyingine ambako ataichezea timu ya nchini Uganda, basi moja kwa moja wameruhusu jina la Tuisila Kisinda kuwa miongoni mwa wachezaji 12 ambao watashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu 2022 2023. Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee taarifa ya moja kwa moja ya TFF wakizungumzia swala la Kisinda kuitumikia Yanga. Nadhani ni jambo ambalo ni la faraja zaidi kwa mashabiki wa Yanga ambao walipenda kuona Tuisila Kisinda akichezea timu hiyo kwa msimu mpya ambao tayari ushaanza. Taarifa ya TFF iko kama ifuatavyo. Taarifa. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imepitisha usajili wa Tuisila Kisinda kuichezea Yanga baada ya klabu hiyo Kumhamisha mchezaji wake wa kigeni Razalouz Kambole. Awali kamati hiyo ilizuia usajili wa Kisinda licha ya kuwa ulifanyika ndani ya dirisha la usajili kwa vile tayari Yanga ilikuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Licha ya changamoto hiyo, pia Kisinda aliombewa hati ya uhamisho wa kimataifa yani ITC ambayo tayari imepatikana. Hivyo kwa kumhamisha Kambole imepata nafasi ya kumsajili Kisinda kama ilivyokuwa imeshauriwa huko nyuma. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 sehemu ya kwanza ya ligi kuu toleo la 2022, club inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Kambole amejiunga na timu ya Wakiso Giant inayocheza ligi kuu ya Uganda na tayari TFF imetoa ITC. Imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano wa TFF, Septemba 15, 2022. So TFF wamemruhusu Tuisila Kisinda kuitumikia timu ya Yanga. Swala la kujiuliza, je, Yanga kumsajili Razalouz Kambole na kuamua kumwacha kipindi hiki ni nini shida? Kila mmoja wetu najua atakuwa anajiuliza ni nini shida? Kwa nini wamwache kipindi hiki? Maana kila mmoja wetu anajua kwamba Tuisila Kisinda ni mchezaji mzuri. Si kwamba kuna mtu atakuwa anamkataa Tuisila Kisinda kwamba sio mchezaji mzuri. Je, Yanga kumsajili Lazarus, na kama unavyofahamu kwamba usajili wa Razalouz Kambole ndani ya Yanga ulikuwa ni usajili ambao ulikuwa na maneno. Kuna wengine wakasema ukitazama takwimu zake inaonekana ni mchezaji ambaye takwimu zake sio nzuri, amekaa nje ya dimba muda mrefu, amecheza ligi kuu ya Afrika ya Kusini, amecheza michezo michache, lakini pia alifanikiwa kufunga mabao yasiyozidi mabao mawili. Wengi wakawa wanasema takwimu zake zinatia mashaka kiasi, kwa nini mchezaji huyo asajiliwe Yanga? Je, Yanga wana uhakika na mchezaji huyo kwamba atawasaidia? Hasa ukiangalia Yanga Sports Club wanashiriki michuano ya kimataifa, wanahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa. Lakini pia ukitazama katika taarifa hiyo ya TFF kuhusiana na wao kuruhusu jina la Tuisila Kisinda kuitumikia timu ya Yanga, kuna baadhi ya watu moja kwa moja wamezungumzia swala hilo. Huyu anaitwa Kendrick Karisa ambaye ni shabiki wa Yanga, anasema hivi: TFF peponi, mmenifurahisha sana. Aisha Wema Sepetu anasema hivi: pumbafu, mmebana mpaka mmeachia. Haya, huyu anawatukana sasa, wameachia sasa, ila anawatukana. Yanga Sports Club Daily anasema hivi: litakufa jitu. Lakini Yanga Sports Club wenyewe katika akaunti yao ya Instagram wakizungumzia swala la Tuisila Kisinda, wameposti picha ya Tuisila Kisinda. Yanga wenyewe official akaunti yao wameposti picha ya Tuisila Kisinda, alafu na chini wameweka caption wanasema hivi: mwamba huyu hapa, muda wa kupimana umri umefika. Kwamba ukitazama Yanga na Tuisila Kisinda, kwamba Kisinda zile spidi zake, kama unakumbuka kwamba spidi za Kisinda kama kidogo mambo hayajaa vizuri basi atakuaibisha. Sasa wanasema huu ndo muda wa kupimana umri na mwamba mambo yamekaa vizuri na ameachiwa. Huo ndio ujumbe wa Yanga, huku wakilenga kwa watani wa jadi. Kama unakumbuka kwamba Simba wana Joash Onyango ambao wengi wamembeza kwa umri kwamba amezeeka, na kipimo sahihi cha kujua umri wake lazima umtumie Kisinda. Sasa mwamba amerejea na mwezi wa 10 sio mbali, Yanga na Simba wanakutana na Joash Onyango amerejea kikosini. Unahisi kwa utani huu wa Yanga kuwatania watani zao na mambo mengine ambayo yanazungumziwa na kufunguliwa kwa Kisinda kuendelea kuitumikia ligi ya Tanzania, utakuwa na maoni yapi na ni mchango upi unahisi atautoa kwa Yanga? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.